Ambaye ni katibu wa DUFA, chama cha soka cha wilaya ya Dodoma mjini. Kwanza hongera kwa kuwa katibu mpya wa chama cha soka wilaya ya Dodoma mjini.
Asante sana, nashukuru.
Labda bwana katibu, ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuingia katika uongozi mkubwa zaidi kuliko ule wa awali ambao tulikuwa tunafahamu kwamba ulikuwa na rais wa timu ya Gwasa FC, lakini kwa sasa umekuwa katibu wa DUFA, cheo ambacho kitakulazimu sasa kusimamia majukumu yote ya soka ya wilaya nzima?
Yeah, of course kimsingi ndugu mtangazaji, nafikiri unafahamu kwamba mimi ni mmoja kati ya wapenda michezo katika wilaya au katika mkoa wetu wa Dodoma. Na mimi nikiwa kama ni mpiganaji na nikiwa ni kama mtu ambaye ninapenda kusukuma gurudumu la maendeleo ya mpira hapa Dodoma. Nilipokuja wazo la mimi kuwa katibu wa chama cha mpira wa miguu Dodoma mjini, nilikubali kwa sababu niliona sasa inakuja fursa ya kuweza kupata uwanja mpana wa kusukuma ili gurudumu kwenda mbele zaidi, tofauti na pale nilipokuwa nafanya kama mwenyekiti wa klabu, japokuwa mpaka sasa hivi bado ni rais wa Gwasa Sports Club, lakini hii ni nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa mchango wangu katika sekta nzima ya mpira wa miguu katika wilaya yetu ya Dodoma mjini. Hicho ndicho kilichonisukuma na mimi kuweza kukubali kuwa katibu wa chama cha mpira hapa Dodoma.
Ipo wazi heshima ya mkoa wa Dodoma katika swala zima la michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu imeshuka tofauti na miaka ya nyuma iliyopita, na yote inatokana ni kwamba ubabaishaji wa viongozi wa soka. Sasa tunaangalia nao umeingia katika soka kwa 100% sasa, maana baada ya kuwa kiongozi wa DUFA, unawahakikishia nini wananchi wa Dodoma kwamba mpira utasogea kutoka pale ulipokuwepo sasa?
Ya kimsingi ninaweza kusema kwamba ndugu mtangazaji, kama unavyojua kwamba kwanza moja tunasema kwamba soka inapotea baada ya sidhani kama nitakuwa na washutumu viongozi wenzangu waliopo, lakini tunaona kwamba ilikuwa imekosa viongozi ambao wanaonekana wana nia ya dhati kusukuma ili gurudumu la mpira wa miguu. Sasa unakuta tunapoingia labda mtu kama mimi au uwepo wangu mimi pale na wale niliowakuta wenye ari ya kuweza kusukuma gurudumu hili la maendeleo, nafikiri sasa tutachanganya mawazo ya pamoja ili kutoa ile taswira ya kwamba sasa mpira mkoa wa Dodoma unakwenda kufa. Na nafikiri kwamba toka nimeingia na katika watu niliokuwepo, kwa kweli kuna hamasa fulani ambayo imekuwepo. Na kwanza mimi nilivyoingia nimwambia kwamba jamani, mimi ni mtu mwazi, napenda kufanya kazi katika uwazi na ninapenda vitu ambavyo kwamba tunafanya kuonekana kwamba tunafanya ili kitu fulani kitokee, sio tunafanya kwa sababu tu tuko kwenye madaraka na tunapaswa kufanya. Kwa hiyo hilo ndio lililonisukuma mimi kuwepo pale na kwa uhakika nimewaahidi hata wadau wa soka wilaya kwamba kwa kwanza nitawaonyesha kwamba tuko serious kiasi gani katika usimamizi wa ligi hii inayotarajia kuanza hivi karibuni tarehe 15.
Kwa mujibu wa kalenda ya TFF inatoa maelekezo kwamba ligi za wilaya na ligi za mikoa inatakiwa zianze kuanzia mwezi wa 8, na inamaanisha kwamba itakuwa ianze toka mwezi wa 8 mwaka jana, lakini tayari sasa tuko nyuma kwa takribani miezi minne mitano sasa inaenda na ligi bado haijaanza. Kwa hiyo ligi inatarajiwa kuanza lini sasa, na haiwezi kuingiana na ratiba ya TFF?
Unayosema ndugu mtangazaji ni kweli kabisa. Na bado pia vile vile sintapenda sana kutupa lawama kwa viongozi waliokuwepo kwenye madaraka kipindi hicho. Lakini mimi nasema kwamba tuyaache haya, tuanzie hapa. Tunajua tuko nyuma ya ratiba, lakini at least kwamba tutafanya kitu ambacho kitaonekana na kucope at least na muda huu mchache uliokuwepo ili kuweza kuepuka mwingiliano na ratiba nyingine za chama cha mpira cha taifa TFF.
Sasa wadau wa soka wa Dodoma mjini watarajie nini sasa katika ligi ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni?
Watarajie makubwa kwa uwepo wangu kama nilivyoahidi, mimi nikiwa kama ndiye mtendaji mkuu wa chama, watarajie mambo makubwa. Kwanza ni kuona ligi ambayo itachezwa katika ubora wa hali ya juu. Nyinyi ni mashahidi, nafikiri mtaona mpira ambao ni mzuri, kwamba tuliahidi siku tutakapokamilisha kabla ya ligi kuanza, tutaita press conference, tutawaita waandishi wa habari, tutawaambia kila kitu tulichokifanya kwa ajili ya ligi hiyo, ikiwa ni pamoja na kama malipo ya aina yoyote, kama ni waamuzi na kitu, yani kwamba tutahakikisha kwamba kila kitu kiko in place kabla ya ligi kuanza. Ligi itapokwenda kuanza, basi yajitokee tu mambo mengine ambayo ni ya dharura, lakini sio vitu vidogo kama malipo kwa waamuzi, sijui vifaa, mipira, sijui na nini. Tutahakikisha kila kitu kipo ili kuifanya hiyo ligi yenyewe iwe bora zaidi. Hicho ndio kitu ambacho ninawaahidi na ninahakikisha tutalifanya hilo.
Chama chako kimeonekana kuwa hakina mali rasmi panapotambulika, namaanisha ofisi, lakini pia mmekuwa mkitoza michango yenu kwa njia ya kienyeji sana. Hapa namaanisha hamna akaunti benki. Ukiwa kama katibu wa sasa, huoni kwa mtindo huu unatengeneza mianya ya ubadhirifu wa fedha za chama chako?
Ndugu mtangazaji, ni kweli nimekutana na hizo changamoto, ziko ofisini.
Lakini nilikushatoa ahadi hata katika baadhi, nilishafanya mahojiano katika baadhi ya vyombo vya habari, nikasema mpaka kufikia kabla ya mwezi wa 7 mwaka huu, kwa heshima yangu na kwa juhudi zangu nitahakikisha hivyo vitu vikubwa ambavyo kimsingi hauwezi ukaendesha taasisi kubwa kama ile au kama hii bila kuwa na hivyo vitu. Kimsingi mpaka kufikia mwezi wa 7 tutakuwa na ofisi ambapo mambo yote pamoja na filing system nini na nini zote zitakuwepo hapo. Kwa hiyo hiyo ni ahadi yangu kama katibu mpya wa chama cha mpira wa miguu kwamba tutakuwa na ofisi, tutakuwa na account, kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi iko tu baadhi ya michakato ambayo yanaendelea. Nafikiri swala la account litakuwa ni very soon kabla ya ofisi. Lakini pia vile vile japo kwa sasa hivi tunafanya tu kwa angalau kwa kujibanza banza kwenye ofisi za chama cha mpira wa miguu mkoa, tunafanya fanya shughuli zetu pale, lakini tutakuwa na ofisi yetu rasmi.
Inafahamika kwamba bwana katibu, wewe ni mwajiriwa wa Tanzania Meat Company.
Ndio.
Na muda mwingi unakuwa busy na shughuli zako zinazokupatia mkate wako kila siku.
Ndio.
Sasa unaweza ukamaintain vipi muda wako wa kazi hapo hapo ukapata muda wa kuendesha shughuli zinazohusu na mambo ya mpira wilaya ya Dodoma mjini?
Ya, kimsingi ni kweli mimi ni mwajiriwa wa kampuni kubwa kabisa ya nyama hapa nchini Tanzania Meat Company, lakini nafikiri uongozi wangu wa mpira hauingiliani na majukumu yangu, kwa sababu unajua ninatenga vizuri muda wangu wa kazi na ninaweza kuhudumia pia vile vile kazi zangu za ukatibu mkuu wa chama cha mpira cha wilaya.
Timu za CDA na polisi zipo ndani ya wilaya yako Dodoma mjini. Japo kwa sasa polisi muda fulani wanatumia uwanja wa Mgambo pale mjini kwako kwa mechi zao za ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Lakini imeonekana kushuka kwa kiwango cha timu hizi ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza hadi sasa imepelekea timu hizi ziwe katika mstari wa kushuka daraja. Ukiwa kama wewe ndo mwenyekiti wa katibu wa kwanza sasa wa Dufa ndani ya Dodoma mjini, unatoa changamoto zipi ambazo zinaweza kusaidia hizi timu hii basi at least ziweze kushuka daraja?
Ni kweli ndugu mtangazaji. Kwanza ninapenda nikufahamishe kwanza toka nilipoingia madarakani tumetoa sapoti kubwa sana kwa timu ya CDA. Nafikiri kama chama tumeweza kuisaidia timu ya CDA kwa sababu tulikuta iko dhaifu hali. Tuliweza kuisaidia kuipeleka timu ile kambini, tuliweza kuisaidia kupata vifaa vya michezo. Kwa hiyo ni moja kati ya jitihada ambazo tunafanya kwa sababu timu hizi ziko ndani ya wilaya yetu, ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi timu basi zinafanya vizuri ili zisiweze kushuka daraja, kwa sababu kama tukiangalia bado timu zote hizi mbili ziko katika nafasi za chini zinapigana kufa na kupona. Lakini pale tulipoanzia sisi, kwanza kikubwa cha msingi kwamba tumeikuta kwamba timu iko katika mazingira magumu, lakini kama chama kwa kugundua kabisa kwamba hawa ni watoto wetu, kwamba tunajitahidi kupigana kufa na kupona, kuwaponya at least, hata kama hatuwezi kuwaponya wote wawili, basi angalau hata mmoja, ili tuweze kupata nafasi ya kuanzia, kwa sababu tunaamini baada ya mimi kuwepo na hawa wenzangu, tuna changamoto na malengo makubwa sana ambayo tunataka tuisukume hii timu, ikiwezekana kwa kushirikiana na wenzetu wa Dorefa, basi tuhakikishe kwamba labda mwakani tunakuwa na timu moja wapo katika ligi daraja katika Super League.
Tunaona mahala popote ambapo kunakuwa kuna mafanikio ya mchezo wa mpira mguu, watu wamekuwa wamewekeza katika soka la vijana. Sasa wewe ukiwa kama katibu mpya wa chama cha soka cha wilaya hapo, nini matarajio yako katika kuwekeza katika soka la vijana?
Kwa kweli kama nilivyoweza kusema awali ya yote, kwanza nilipoingia madarakani niliweza kushauri viongozi wenzangu kuwa na ukaribu na serikali, kwa sababu ilifika sehemu fulani tukaona kwamba hivi vyama especially vyama vya mpira wa miguu kwamba serikali kama wameiweka pembeni kutokana labda na katiba inavyosema kwamba wao wataendesha mambo yao bila kuingiliwa na serikali. Hiyo ni dhana ambayo mimi binafsi nilijaribu kukaa na wenzangu tukaijadili, na katika mambo yetu sasa hivi tunamshirikisha mpaka afisa utamaduni wa manispaa. Kwa nini tunawashirikisha wale mabwana? Kwa sababu wale ndio wenye mali nyingi. Tunapozungumzia mali nyingi ni pamoja na labda viwanja vya michezo. Sasa tutakapokuwa nao wale, tutaweza kuwabana, wakatuonyesha maeneo ambayo watoto wanaweza wakacheza, tukavishauri sasa vilabu kuanzisha timu za watoto wadogo au wale ambao wana umri mdogo ili wacheze sasa kwenye vile viwanja, ili mwisho wa siku sasa vile vipaji ndio vikue vije vihudumie timu zetu huku juu. Kwa hiyo mimi naona kwamba tumeanzia pazuri, tumeweza tumekaa, tumeshafanya vikao viwili vitatu na afisa elimu, afisa utamaduni wa manispaa.
Naye amelipokea hilo wazo na mimi of course nilipofanya naye mazungumzo nilimweleza nia na mazumuni yangu, nikasema kwamba tunahitaji kuona kwamba wilaya yetu ya Dodoma mjini tunaanzisha timu au mashindano mbalimbali, lakini kwanza tunaomba tupate sehemu za kujua hawa watoto watacheza wapi. Akaniambia, bwana katibu, nimelipokea swala hilo na nitalifanyia kazi. Kwa hiyo soon nafikiri vitu sio vya kuficha, tutaanzisha na ligi za watoto tena zitakuwa ni nyingi tu ambazo zitawaruhusu watoto kucheza na kuweza kuibua vipaji mbalimbali.
Hivi majuzi ni mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde alitoa jezi kwa kadhaa kwa chama chako cha wilaya soka Dodoma mjini.
Ndio.
Alitoa kwa matarajio yapi sana? Nini malengo ya kutoa zile jezi?
Ya kimsingi sisi tulimfuata, sisi kama chama tulimfuata, tukakaa naye chini tukamweleza mheshimiwa kwamba tuna ligi ya mpira wa mguu ya mkoa inayoanza hivi karibuni. Sasa nafikiri moja kati ya vitu ambavyo kama wilaya au kama chama cha mpira wa miguu wilaya tunataka kusupport timu zetu, angalau kuonekana kwamba kuna kitu fulani tunafanya kwa ajili yao au kama chama tunafanya kwa ajili yao. Na pia vile vile tungependa kama wewe kurudisha kama sehemu ya shukrani kwa vijana katika swala zima la michezo. Kama unavyofahamu, mheshimiwa ni mpenda michezo sana. Kwa hiyo tulipompelekea wazo hilo alilifurahia, akasema oh, that's good, kwamba ninafurahi kuona kwamba mmeleta hili wazo, na yeye alitoa kama sehemu ya kuonyesha kwamba yuko pamoja na vijana wake na wapiga kura wake katika swala zima la kuendeleza swala la michezo. Kwa hiyo alitoa timu zile ambazo alisema ni hususani kwa ajili ya timu zote zinazotoka kwa wilaya ya Dodoma mjini katika kushiriki ligi ya mkoa.
Tumeona mwisho kabisa sasa wapenda soka wilaya Dodoma mjini pia wanataka kufahamu sasa rasmi kwamba ligi inaanza lini. Lakini pia mwisho nawaambia nini sasa wadau na watu ambao kwa tasnia katika tasnia ya mpira wa miguu hapa Dodoma mjini?
Ya kimsingi ninatangaza rasmi kwamba ligi ya mpira wa miguu ngazi ya wilaya inatarajia kuanza tarehe 15 rasmi. Na wito wangu ni kwamba tarehe 15 ya mwezi huu wa pili ndio ligi itakapokuwa inaanza.
Tarehe 15 mwezi.
Nafikiri maandalizi yanaendelea vizuri. Nafikiri hatutarajii kama tunaweza tukasogeza tena mbele kwa sababu kama tulivyosema bado tuko nyuma ya muda. Na wito wangu ni kwa wapenda michezo au wadau wa mpira wa miguu hapa Dodoma mjini ni kujitokeza katika kuchangia au kusponsor, kwa sababu yale mashindano yatachezwa, bado hatujapata watu wa kuweza kufadhili. Tunatarajia kutafuta wafadhili ambao tunaweza aidha wakatoa jezi ambazo zenye nembo zao au nini. Kuna baadhi ya taasisi na makampuni tunafanya nao mazungumzo, ili nia na mazumuni ni bado kuangalia kama tutapata uwezekano wa kuiboresha zaidi ligi yetu. Kwa hiyo basi kupitia kipindi hichi ninatoa wito kwa wadau, makampuni, pale tutakapowaendea na kuwaomba kusponsor ligi hii ya kwetu ambayo inatarajia kuanza tarehe 15, wawe tayari, na kwa sababu tunaamini kwamba pale watakapokuwa wamesponsor hawatapoteza na wao wataona faida yake.
Umesema tarehe 15 ndio ligi ambapo inaelekea kuanza. Lakini pia kwa ratiba ligi ya mkoa nafikiri tarehe hizo zitagongana. Na kwa hapa mjini najua tuna uhaba wa viwanja na ligi ya mkoa pia tunaangalia watakuwa wakitumia uwanja wa kule chuo cha ualimu kile na cha Capital na uwanja wa Jamhuri Dodoma. Sasa nyinyi katika ligi yenu ya wilaya si mtatumia viwanja vipi sasa?
Swala la viwanja tutakaa kamati ya mashindano siku ya Ijumaa wiki hii. Swala la viwanja nafikiri viwanja vipo. Tuna uwanja wa Site, kuna uwanja wa shule ya Nkuhungu, kuna uwanja wa Don Bosco. Viwanja vipo, kuna viwanja vya UDOM. Ni kiasi cha kupanga tu na kukubaliana kwamba tutatumia kiwanja hichi na hichi kuendesha mashindano yetu. Kama nilivyosema kwamba kugongana kwa ligi hizi mbili kwa kipindi hichi hakutaathiri kitu chochote. Tuna imani tena, nilipata kusema itaondoa ule ujanja ujanja wa baadhi ya wachezaji kuweza kushiriki kucheza ligi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama utakavyoona sasa hivi wakati ligi ya mkoa itakuwa inaendelea, ligi ya wilaya na yenyewe inachezwa. Kwa hiyo hakutapata ule mwanya wa baadhi ya wachezaji kufanya udanganyifu na kucheza ligi mbili kwa wakati mmoja.
Basi asante sana.
Asante sana, nashukuru.